Lakini katika ulimwengu huu mwingine, adui anakuandikia kushindwa, adui anakuandikia umaskini, adui anakuandikia kung'ang'ana, adui anakutakia mabaya. Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, nimekuja na habari njema kutoka kwa Bwana Yesu ya kwamba haijalishi amekunyang'anya, haijalishi amekuvua vazi la haki, haijalishi amekuvua vazi la heshima, haijalishi amekuvua vazi la utajiri, haijalishi amekunyang'anya, wamezima, wamejaribu kuzima kinara chako, huduma yako, mafanikio yako. Habari njema mchana wa leo ni kwamba unaenda kurejeshewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Neno la Bwana linasema kwamba walipoona kwamba Isaka amebarikiwa, wakainuka, wakaanza kufukia visima vya maji. Kila siku wanakuambia kwamba shetani hana haja na mtu ambaye hana chochote. Shetani ukianza kuona umeanza kupigwa vita, jua kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna kitu shetani anaona ndani yako, ndio vita vinainuka. Usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakamlilia Musa, wakasema tufanye nini sasa? Kwa sababu maadui ndio hao. Jeshi la Farao ukiangalia nyuma wanaona vumbi vile inavyotifuliwa, farasi wanakuja mbio. Mungu akamwambia Musa, endeleeni mbele. Haleluya. Endelea mbele. Imani yako isitingishike. Usiache maombi, usianze manunguniko, maana huo ndio mpango wa shetani. Aanze kukujaza na manunguniko, aanze kukujaza na lawama. Oh, watu wanipendi, watu hawataki kunisaidia, oh, watu wameniacha, oh, hakuna hiki. Last week Roho Bwana akasema kwamba tutalaumu kwamba kisima hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, na kama sivyo tutengeneze njia zetu ili tukaweze kuona mkuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tunataka kuelezana ukweli. Kama utapona upone, ukishindwa kupona ni juu yako. Chloroquine ilikuwa kali, ilikuwa chungu, hata sindano yenyewe ilikuwa ukichoma chloroquine unasikia vile ilivyo na ukali kuliko sindano zote. Lakini chloroquine kwa wakati wake ndio ilikuwa kiboko cha nini? Cha malaria.